Kwanza ujio wako leo umekuwa kitu cha muhimu sana. Mimi kuna kitu naomba nikwambie shemeji.
Muda huu maana bado namsubiri mume wetu tutoke, unasema tunaenda.
Sasa hivi tu, hivi ushakaa na mwenzio ukaongea naye chochote kuhusu ndoa yake?
Yaani kwenye masuala ya ndoa siseme ukweli wangu kwamba sija kuzungumza naye.
Kiukweli mimi sina raha na ndoa yangu. Sina muda na mume wangu.
Ah, shemeji.
Asubuhi anajiandaa kwenda kazini. Atashinda kazini. Atarudi saa 2. Atajiandaa tena atatoka. Anaweza karudi hapa saa 8 alfajiri au saa 10 kabisa huko. Akirudi amelewa. Saa ngapi mimi nakaa na mume wangu kuongea naye jamani? Nimeongea mpaka nimechoka. Na mimi sina kumshtakia shemeji, nifanyeje?
Sawa, mimi nitajaribu kuzungumza naye. Nitajaribu.
Jaribu kuongea naye, mimi napenda sana mume wangu, sina muda naye. Hivi ninavyokuambia mkitoka hapa atarudi amelewa. Kuja kukwambia nimeshindwa kuvumilia.
Vipi hapo?
Ndio hivyo, mshajiandaa tena mnatoka. Kurudi saa 10 alfajiri sio saa hizi.
Bwana sio gani tu bwana, wewe twenzetu.
Mimi naumia na sina wa kumwambia mume wangu, sipendi.
Kwa tatizo liko wapi?
Tatizo wewe hujui.
Hem, twenzetu bwana. Kwa hiyo ndo amekwambia hivyo.
Hebu tuzungumze kwanza. Sisi marafiki. Kiukweli mimi binafsi amerudisha kumbukumbu zangu nyuma. Unafahamu mimi nimeachana na Mahmudi, nimeachana na Sofia, halikadhalika Asha. Lakini kwa sikujua nini na mapungufu yangu ya kusaidia, lakini mimi kujua mapungufu yangu kutokuwapa muda. Muda mwingi sikiza Benzi.
Lakini Cliff,
Muda ndo binafsi hata mimi nilikosea kwa Mahmudi, kwa Sofia, kwa Asha. Kuto kuwasikiliza, hatuwapi nafasi wake zetu. Mimi najuta sasa hivi mimi maisha yao single napenda. Kushauri ndugu yangu. Kwa mkeo. Mpe muda. Na kuomba ndugu yangu, mpe muda. Sisi marafiki wewe angalia Benzi.
Sawa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mfano sasa unataka mimi nikae naye nyumbani nimsikilize, alafu nyie tunakaa saa ngapi kuongea mambo yetu, mipango yetu tunaipanga saa ngapi?
Katika maisha kuna nafasi ya wazazi, kuna nafasi ya watoto, nafasi ya mke, nafasi ya marafiki. Imegawanyika mara hizi mara nne. Tenga muda.
Twende tukanywe.
Una watoto na yule mwanamke.
Twende bwana.
Mimi niko single. Mimi niko single sio kutaka. Naumia.
Twende bwana.
Wewe kama
Eh bana, vipi?
Oh, muda bado ile kwanza saa 8 hii.
Muda bado. Ah, vipi Benzi bwana hivyo na namna hiyo mshikaji wangu?
Ah, niko poa.
Shika tama ndugu yangu, kwa una mawazo ya matatizo gani ndugu yangu? Sio kawaida yako hatukukuzoea hivyo sisi.
Sasa mkiona Benzi haiko sawa, basi niamsheni dude hapo tuendelee kuburudika.
Ah, ndio ni kwa mwanangu, sio yetu mtegemea yeye hapa.
Tuagiza hata huyu ndo kila kitu.
Hata hatuna hata vyetu hapa. Wewe vipi?
Yaani mimi hapa mweupe sina chochote, huyu ndo kila kitu. Poa sana.
Cliff wewe. Ngoja nielekee huko.
Sasa sema tuagize.
Poa.
Sisi tutakunywa wapi?
Poa basi nitakucheki baadaye kwenye simu.
Sasa leo sisi tunakunywa wapi?
Jamani, mtu kashasema leo na mama kabisa Benzi haiko hapi toka alipofika. Kama mambo ya kifamilia nyumbani kwake hajakaa sawa.
Kwani kwake kuna shida gani? Kwake kuna shida gani?
Tuelewe tu kwamba yeye na mkeo hawako sawa, na maana Benzi haiko wapi. Mbona kwa Ah, wewe mtayari si mtegemea cha ndugu kwa maskini.
Sasa sisi leo tunakunywa wapi leo tunakunywa wapi?
Labda kama mfuko wako ufunguke.
Tushaagiza tujalipa hapa.
Mimi kwangu utalipa cha nguvu kwa maskini. Sasa kesho tupige benzi, benzi ya
Nyie mnazingua.
Bana baadaye bana.
binadamu akija kufa je?
Naona miayusho bana.
Ah. Sasa sisi tuna
Sasa mnaondoka na bibi wako unalipa nani?
wewe hapo. Lipa wewe.
Kwa hiyo washikaji wangu mko mnamtegemea Benzi yani.
Lipa wewe.
Kwa hiyo hii bia inalipa nani?
Eh? Saa hizi
Za hapa.
salama, kulikoni?
Mke wangu, nimeamua kurudi. Ah, nataka tuongee kidogo. Kuna vitu umeviongea, nimekaa nimetafakari, nimeona ni kweli nakosea. Kwa hiyo sababu ya kurudi mapema ni kwamba nimegundua nilichokifanya, na ninaomba sana unisamehe mke wangu.
Nashukuru kwa kulifahamu hilo.
Kwa hiyo nakuomba sana nisamehe. Kuanzia sasa muda mimi nitakupa mke wangu, kwa sababu sio mimi tu pengine tunakosea kwenye haya, wanaume wengi, lakini mimi naahidi sitokosea tena. Muda mimi nitakupa.
Umenisamehe?
Nashukuru kwa kulitambua hilo.
Asante sana kama umenisamehe. Kuanzia sasa muda mimi nakupa. Umenisamehe? Asante sana mke wangu. Nakuahidi muda kuanzia sasa ukatae wewe labda. Ah. Aisee, nilikuwa nafanya ujinga.